Ni kitendo cha kupuuza. Unataka kuna kitu unatakiwa ukifanye, lakini unakipuuzia, hufanyi, unaacha kufanya, unakidharau kwa sababu umeshakizoelea. Hayo ndo mazoea. Mazoea, maana ya mazoea kwamba kitendo cha kupotezea, yani unapotezea. Unajua kabisa ninatakiwa kufanya kitu, lakini unaamua kupotezea. Unasema acha kipite. Hayo ni mazoea, kitendo cha mtu kupotezea. Unajua kabisa unatakiwa ufanye kazi ya Mungu, unatakiwa uamke uombe, unatakiwa uende kazini au ufanye chochote kile, lakini wewe unaamua kupotezea tu kwamba acha nalo hili lipite. Unaamua kudharau, unakiacha, hufanyi, lakini kile kitu kikiacha kinakuwa na madhara. Kwa hiyo inakuwa yani unakuwa na mazoea, umeshakizoea kupita kiasi, kiasi kwamba unapuuzia. Tunaona kwamba kumzoelea Mungu ni hali ya kupoteza hofu ya Mungu. Tunaposema kwamba mtu amemzoea Mungu, ni ile hali ya kupoteza hofu ya Mungu. Yaani hana hofu tena na Mungu, haogopi tena. Yaani yeye anamwona Mungu kama babu yake, anamwona Mungu kama mjomba wake. Yaani hana hofu. Wakati Biblia inataka watu tuwe na hofu na Mungu, lakini yeye ile hofu ya Mungu imeondoka ndani yake, hana tena. Kwa hiyo mambo ya Mungu kwake ni mambo ya kawaida. Anaweza akaamua akafanya, au mtu anaweza akaamua akaacha. Anaweza akaamua akafanya dhambi, yaani chochote kile anaweza akaamua kwa sababu amezoea. Tukiangalia haya mazoea, tuone mfano mazoea haya ni mfano katika ndoa. Unajua kwenye ndoa watu wanapokuwa wameoana, wanapokuwa bado wapya kabisa, kunakuwa na ile kitu ambacho hakuna mazoea. Yaani watu wanakuwa, anaweza akaamka mume akamwambia mke wake niletee maji, anafuata maji, nifanyie hichi, anafanya. Lakini nafika kipindi mazoea sasa yamekuwa ni mazoea, anakuambia niletee maji. Hivi una kazi gani kwenda kwenye friji? Hapo ni mazoea yamefanya nini? Yameingia. Anakuambia labda kaniletee kitu fulani. Hivi wewe unaona ugumu gani? Si ufuate tu hapo nje. Yanakuwa ni nini? Ni mazoea. Lakini wakati ndio mmeoana, alikuwa akikwambia naomba maji, mara moja unaleta maji unamwekea mezani. Naomba unipelekee maji ya kuoga, unapeleka maji ya kuoga, unakuwa yani hata bila kuambiwa unapeleka. Lakini kadri mnavyozidi kuzoeana, inafika kipindi hata kama maji ya kuoga unaambia hivi wewe unashindwa nini? Maji tu bafuni hapo, yani kubeba maji kupeleka bafuni unashindwa kufanya hivyo. Hiyo inakuwa ni hali ya nini? Ya mazoea. Na hiyo hali ya mazoea inaweza ikaleta shida kwenye ndoa, ikaleta tatizo kwenye ndoa. Ndivyo ilivyo kwa Mungu. Kuna wakati tunafika tunamzoea Mungu kupita kiasi. Yaani hata ile hofu ya Mungu inaondoka. Ndio maana kumzoea Mungu ni ile hofu ya Mungu inaondoka. Unaweza ukafanya lolote kwa sababu umeshazoea. Umeshazoea, unasema nimeokoka, nimemzoea, umemzoea Mungu. Kwa hiyo lolote unafanya, huna hofu tena, huogopi tena. Mara ya kwanza ulikuwa na hofu kubwa ya Mungu, ulikuwa huwezi kuchelewa hata ibadani, ulikuwa huwezi kuacha kuja kanisani, ulikuwa huwezi kuacha kuomba, ulikuwa yani ukikosea kidogo tu unaingia ndani, unatubu, unaomba toba. Lakini nafikia wakati ile hofu ya Mungu imeondoka, unakuwa hata mtu anatenda dhambi na anafika kanisani, hata kama ni kuimba, anaimba kwa ujasiri, anajiachia, lakini anajua jana kuna kitu kibaya nilifanya jana, au siku zote ninafanya vitu vibaya, siku zote siko katika mstari wa Mungu, ninatenda dhambi. Hayo ni mazoea. Yaani mtu anamzoea Mungu kiasi kwamba anaona hakuna shida. Haleluya. Hayo ni mazoea. Mazoea, hali ya kumzoea Mungu ambaye ita nini? Kumzoea Mungu ni hali ya kuchukulia neema kama kawaida. Yaani tunaona kwamba kama kawaida, yaani mambo ya Mungu, neema ya Mungu ambayo ametupa tunaichukulia kawaida. Hatuoni tena kama ni, hatuoni kwamba ni kitu ambacho Mungu ametoa cha pekee kwetu, tunachukulia kama kawaida. Kumzoelea Mungu ni kuhudumu au kuabudu bila kicho, bila hofu ya Mungu. Yaani wewe unaenda mbele za Mungu, huna hofu ya Mungu, yaani huna kicho cha Mungu, huna hofu ya Mungu. Unamwabudu Mungu, unahudumu bila kicho cha Mungu. Unaweza ukafanya lolote au chochote. Haleluya. Tunaona kwamba ingawa Mungu ni wa upendo, pia Mungu ni mtakatifu.
Mungu wetu ni Mungu wa upendo. Unaweza kusema Mungu ni wa upendo, ndio maana naweza nikafanya lolote, ndio maana naweza nikachelewa, lakini Mungu ni mtakatifu. Yeye Mungu ni mpya kila siku. Mungu hazoeleki. Haleluya. Mungu wetu hazoeleki. Hatupaswi kumzoea Mungu tukazoea tukaona kwamba ni hali ya kawaida. Ni kitu ambacho Mungu hafurahii wala hakipendi. Hapendi azoeleke. Ndio maana hata kule mbinguni kila siku wanaimba mtakatifu, mtakatifu, maana yeye ni mpya kila siku. Yaani wanaimba mtakatifu kila saa, mtakatifu. Mbinguni hawajamzoea Mungu, kila siku wanamuona ni mpya. Kila panakucha ni mpya yeye. Yeye wakimtazama tu yeye ni mpya. Yeye ni mpya kila siku. Lakini sisi tunamwona Mungu kwa hali ya mazoea. Inafika wakati tunamzoea Mungu kiasi kwamba yani tunaona kazi yake au mambo yake ni mambo ya kawaida. Tunaweza tukafanya ama tusifanye. Hiyo hali ni hali mbaya sana. Tukishafikia kwenye hali ya namna hiyo ni hali ya hatari. Haleluya. Ni hali ya hatari kwa mtu ambaye ameokoka kufanya mazoea na Mungu. Mungu hazoeleki. Nimesema Mungu sio mjomba, Mungu sio shangazi, Mungu ni Mungu, ni Mungu mwenye nguvu, mwenye kuogofya. Mungu ni Mungu mwenye kuogofya. Tukiangalia, nikikumbuka habari za yule mtu wakati Daudi anakwenda kuchukua ile sanduku la agano, alipokuwa anakwenda kulichukua ile sanduku la agano akiwa na furaha, kuna mtu mmoja aliona ile sanduku linataka kuanguka, akaenda kulisaidia ile sanduku. Tunaona kwamba alipigwa pale pale akafa. Kwa sababu alikuwa ameshazoelea, amezoelea Mungu, naweza nikaenda nikafanya. Haleluya. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu sio Mungu wa kuzoea. Mungu sio Mungu wa kumzoelea kiasi tunachotaka sisi. Mungu wetu ni Mungu mwenye upendo, lakini ni Mungu wa kuogofya. Tunatakiwa tufanye mambo yake kwa hofu yake, tukiwa na tahadhari, tukiangalia hili tunalolifanya linampendeza. Maana Mungu wetu ni Mungu wa sheria. Anatupenda, lakini anataka tuende katika sheria, tufanye vitu vyake kwa jinsi anavyotaka yeye, sio tunavyotaka sisi. Haleluya. Na ametuokoa sisi ili tufanye, tutii na kufanya yale ya kwake, sio tufanye afu tuanze kuzoea tuone Mungu ni wa kawaida tu. Unaona kwamba unafanya hakuna kinachokutokea, unaendelea kufanya, unaona ngoja niendelee tu, ngoja niendelee tu. Mungu wetu hapendi mazoea namna hiyo. Haleluya. Tunaona kwamba Mungu wetu yeye ni jana, leo na hata milele. Tunaona kwamba kuna wakati mwingine tumefikia hali ya kumzoea Mungu kiasi kwamba kila kitu tunaona ni kawaida. Hatuoni shida. Hata kama hapa mtu anaweza akasema, mtumishi wa Mungu anaweza akasimama madhabahuni akasema kitu, lakini mtu akakichukulia kawaida. Haleluya. Akakiona kwamba hichi kitu ni cha kawaida tu. Kuna wakati Mungu anaweza akatamka kitu hapa akitaka wewe utii kile kitu ili kwamba akufanikishe ama akuinue, lakini kwa sababu ya mazoea tumejikuta tunakosa mambo mengine. Haleluya. Tumejikuta tunamzoelea Mungu kiasi kwamba kuna mambo ambayo tunayakosa, kuna vitu ambavyo hatuvipati kwa sababu tu ya kumzoea Mungu. Kusema, huyo ni fulani amesema, ni kawaida yake kusema. Lakini Mungu, yeye Mungu ni roho. Mungu ni roho. Kwa hiyo huwa anatumia mwili. Ndio maana ameweka watu wake au watumishi wake. Kwa hiyo anapoweka watumishi wake huwa anawatumia kusema, na anaposema anahitaji kuona watu wakifanya. Kwa hiyo tusipofanya, tukifanya kuzoea kuwa na wazo tukaona ni fulani tu amesema, ni fulani tu amesema, inakuwa ni mbaya sana. Haleluya. Tunaona kwamba hata tukiangalia habari za Yesu, tunaona kwamba ule mji ambao Yesu alizaliwa hapakutokea miujiza mingi. Hakuna miujiza iliyokuwa inafanyika. Lakini miujiza ilikuwa inafanyika sehemu nyingine, miujiza mikubwa na ya kushangaza. Lakini sehemu ile Yesu aliyozaliwa hakuna miujiza iliyofanyika. Ni kwa sababu gani? Sababu ilikuwa ni kwamba watu walimzoelea Yesu, wakamwona huyu Yesu amezaliwa hapa, huyu ni mtoto wa Yusufu, mama yake ni Mariamu, amekuwa baba yake ni fundi seremala. Hawakuona kipya kwake, hawakuona jambo jipya kwake. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kingeweza kutendeka kwa sababu wamemzoea, hawaoni kipya, Hawaoni chochote kinaweza kufanyika kwake. Lakini wale waliokuwa wanamsikia kule nje, kwa sababu walikuwa hawana mazoea, waliposikia habari zake walikuwa na kiu na shauku ya kupata uponyaji. Wale watu miujiza mikubwa ilitendeka. Haleluya. Miujiza mikubwa ilitendeka kwa sababu walikuwa na kiu na shauku. Lakini wale watu ambao wameishi na Yesu, wanakaa na Yesu, Yesu ametokea mahali hapo hapo, miujiza haitendeki kwa sababu ya mazoea. Wamemzoea Yesu, hawaoni kitu ndani ya Yesu, hawaoni kama wanaweza wakapata kitu ndani ya Yesu. Ndio maana miujiza haitendeki, hawapati uponyaji. Sio kwamba hakukuwa na wagonjwa kwenye ile mtu, wagonjwa walikuwepo, lakini hawaoni kama wanaweza wakaponywa, maana wanamuona yeye ni fundi seremala, mtoto wa fundi seremala, amezaliwa hapa hapa, huyo ana nini ndani? Wameshamzoea, wanamuona kila siku anapita. Yamkini kuna watoto wengine walicheza naye kipindi hicho, lakini hawaoni kilichoko ndani yake, hawamuoni Mungu ndani yake. Wanachokiona ni vitu vya kawaida. Wameshamzoea, wanasema huyo ni Yesu tu, ni huyo mtoto wa fulani tu. Hawaoni kitu, hawaoni chochote. Mwana wa Mungu, ukizoea huwezi ukapata muujiza. Ukimzoea Mungu hakuna kitu utakachokipata, maana utamwona Mungu ni wa kawaida. Utamwona Mungu ni wa kawaida kawaida tu. Kwa hiyo hakuna muujiza utakaotokea kwako, hata kama utahitaji uponyaji, kwa sababu umeshamzoea, umeshamwona huyu ni Mungu ambaye yani umemwona wa kawaida. Lakini ukiwa na hofu na Mungu na kumwona Mungu ni mpya kila siku, matendo yake ni ajabu, ukaacha kumzoea, miujiza itapatikana. Haleluya. Nimesema kwa Yesu miujiza haikutendeka kwa sababu walimzoea, walimuona wa kawaida, walimuona ni mtoto wa fulani. Ndivyo ambavyo inatokea. Kuna wakati mwingine mambo makubwa yanashindwa kutokea hata ndani ya kanisa. Wakati mwingine mambo makubwa hayatokei kwa sababu watu wamezoea, wameona mtumishi kila siku tunamuona, lakini kuna kitu ambacho Mungu anaweka ndani yake ili kukusaidia wewe. Lakini kama wewe utamwona mtu wa kawaida, hutamwona Mungu ndani ya yule mtu ambaye Mungu amekupa kumsikiliza, amekupa kusimamia, huwezi ukapata chochote. Haleluya. Utabaki vile vile, hakuna kitu utakipata. Watakuja watu kutoka nje, watapata mambo makubwa. Kuna watu wa kule nje watapona, watapata uponyaji, watafanikiwa, lakini ukuta ndani hawafanikiwi. Kwa sababu ya nini? Mazoea. Haleluya. Watu wengi wenye mazoea ni waigizaji. Wanaigiza kama walivyokuwa wakifanya jana. Haleluya. Mtu labda jana alikuwa Mungu amemtumia kwa matendo makubwa, amefanya miujiza. Kwa hiyo leo kwa sababu ya mazoea anaanza kuigiza, anaigiza kama alivyofanya jana. Mazoea, mtu mwenye mazoea mara nyingi alikuwa ni mtu wa kuigiza. Hamtafuti tena Mungu. Labda alikuwa ni mwimbaji, wakati anaanza sasa kuchipukia, alikuwa anamtafuta Mungu kwa bidii, anamwambia Mungu nisaidie, siwezi, tengeneza sauti yangu, tengeneza, wewe Mungu nisaidie, nisaidie, niinue. Lakini inapofikia sasa Mungu ameshamuinua, amefanikiwa, anakuwa na mazoea, anajua kwamba nitafanya kama jana. Hana muda wa kumtafuta Mungu, hana muda wa kumwambia Mungu nisaidie, hana muda, yani hana ule muda. Ndivyo tulivyo watu wa Mungu. Unakuta mara ya kwanza tunamtafuta Mungu kwa bidii, tunaingia kwenye maombi, tunaomba, tunayapata mambo kwa bidii, tunafanya kwa bidii, lakini inafikia kipindi tunaanza kuwa na mazoea, tunajua kwamba nitafanya kama jana. Mungu hapendi mazoea. Ukisema utafanya kama jana, wakati mwingine utakuta Mungu ameshakuacha mbali, kwa sababu Mungu wetu sio Mungu wa mazoea. Yeye ni mpya kila siku, anataka umuone kwa upya kila siku. Haleluya. Tunaona kwamba roho ya mazoea inaambatana na roho ya masengenyo, inaambatana na roho ya uongo, inaambatana na roho ya kutokutii, inaambatana na roho ya kukataa kuongozwa. Ukitaka kujua mtu ana roho ya mazoea, anakuwa ni msengenyaji kupita kiasi. Akiambiwa kitu, yeye anakaa anatafuta grupu, anaanza hivi, kweli Ni kweli, ni kweli imetokea hivi, ni kweli ni hivi na hivi. Anasema hivi ni kweli. Yaani anakuwa ni mtu wa msengenyaji, mtu mwenye roho ya mazoea. Anapokuwa anaambiwa kitu kama ni kanisani, hata kama ni kwa wenzie, yeye ni mtu ambaye ni wa kusengenya. Mtu ambaye ana roho ya mazoea ni mtu ambaye hataki kuongozwa. Anaona kwamba yeye ameshakuwa mkubwa, anaona kwamba yeye anaweza akafanya. Mimi sioni kama hata anavyohubiri anahubiri vizuri, mimi naweza. Yaani hataki kuongozwa. Akiambiwa kitu hataki kufanya kwa sababu ana roho ile ya mazoea. Roho ya mazoea ni roho ambayo inafanya mtu anakuwa sio mtii, hatii kile anachoambiwa, kwa sababu anajua kwamba kila kitu yeye anaweza. Yeye anajua kuomba, yeye anajua kusoma neno, yeye Mungu anasema naye, anaisikia sauti ya Mungu, anasikia kila kitu. Kwa hiyo anakuwa na ile roho ya mazoea. Kwa hiyo kiasi kwamba hatii kile anachoambiwa, hakubali mtu amuongoze. Yeye anapoambiwa anakuwa ni mtu wa kusengenya sengenya. Haleluya. Tukiangalia kile kitabu cha Hesabu, Hesabu 12, Hesabu 12 mstari wa kwanza, Biblia inasema, Bwana akanena na Musa katika bara ya Sinai hemani mwa kukutania, siku ya kwanza ya mwezi wa pili katika mwaka wa pili baada ya kutoka kwao nchi ya Misri. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kufahamu kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Unaona kwamba mwanadamu kwa jinsi ya asili hapokei mambo ya Roho wa Mungu. Yaani hapokei kwa sababu anaona upuuzi, ameshazoea, amekuwa ni mtu wa mazoea. Kwa hiyo yale Mungu anayasema yeye hapokei. Kwa hiyo ukuta mtu ambaye ana mazoea ni mtu ambaye hapokei, hawezi kupokea kutoka kwa Mungu kwa sababu ni mtu wa mazoea. Kila kitu anapuzia, kila kitu anakiona kawaida. Anapoambiwa leo ni siku ya kuomba au tutafanya maombi ya kukesha au tutakuwa na maombi ya siku ngapi, yeye ni mtu wa kupuzia. Kwa hiyo hawezi kupokea. Hawezi kupokea kile kitu ambacho Mungu amemwandalia, ama Mungu anaweza akasema naye. Kwa sababu ya kupuuzia, kwa sababu ya roho ya mazoea, anakuwa sio mtu wa kupokea. Haleluya. Tunaona kwamba kuna siku moja, nitolee mfano wa mimi, siku moja kipindi cha nyuma sana, nilikuwa na kawaida ya kuwa nafanya usafi kanisani. Nilikuwa kila Jumamosi ninakuja kufanya usafi kanisani. Nikawa nafanya usafi, nafanya usafi, nafanya. Ikafikia kipindi nikaacha kufanya usafi. Nikawa siji tena. Nikawa siji kufanya usafi. Siku moja nimelala, Roho wa Mungu alisema na mimi, akaniambia, Irene, siku hizi umekuwa mtu mkubwa sana. Siku hizi umekuwa, kwa hiyo umekuwa mtu mkubwa, hata usafi huwezi kufanya eti. Ndivyo aliniuliza. Umekuwa mtu mkubwa sana. Wewe ni mtu ambaye yani ni mkubwa hata usafi huwezi kufanya. Niliogopa sana. Haleluya. Kwa sababu kama Mungu anakuambia kwamba siku hizi wewe ni mtu mkubwa sana, yani unajiona mkubwa sana, yani hata usafi kanisani huwezi kufanya kwa sababu wewe ni mkubwa sana. Niliogopa sana, nilirudi kuanza kufanya usafi kanisani. Haleluya. Kwa sababu kumbe ile roho ya mazoea, nikazoea, nikafanya usafi sana, nikazoea, nikaamua ngoja niache. Kumbe roho ya mazoea sio nzuri. Nikashukuru Mungu, hata Roho Mtakatifu alifanya nini? Alinionya. Lakini angeniacha ningeendelea kufanya nini? Kuharibika. Roho Mtakatifu akanionya kwamba nisiendelee kuwa na mazoea yale niliyokuwa nayo, kwamba kumbe unapoacha kufanya kazi ya Mungu, wewe unajiona ni mtu ambaye ni mkubwa, wewe huwezi ukafanya hiyo kazi, ni kazi ya ajabu ajabu. Kwa hiyo Mungu aliona kwamba naiona hii kazi ni kama kazi ya ajabu ajabu, sio kazi ya kwake. Kwa hiyo ikabidi anionye. Haleluya. Roho ya mazoea, mwana wa Mungu, sio nzuri. Inakufanya uache kufanya kile cha Mungu ambacho Mungu anaangalia, akiona unakifanya anafurahi. Haleluya. Mungu anaweza akaangalia akaona kile kidogo, mimi nilikuwa sijui kama nafanya hivyo usafi, Mungu anafurahi na kazi ninayofanya, anaona ni kazi kubwa anayofanya. Lakini kumbe Mungu alikuwa anafurahia alipoona nimeacha, akaona mwanangu ameanza kuwa na mazoea, ameanza kuacha kuwa na, hana hofu tena na mimi. Kwa hivyo vya kwangu anaviona vya nini, anakuwa busy na mambo yake. Jumamosi nakuwa na kazi nyingi, ninaamka asubuhi, nifanye usafi, nipikie watoto wangu vitafunwa, lakini kazi ya Mungu naiona, nitaacha, nitafanya siku nyingine. Ikitokea Jumamosi nyingine nitaifanya siku nyingine. Mwisho nikaacha kabisa. Nikawa na mazoea, nikaacha.
Kwa hiyo vile kwangu naweka kipaumbele, lakini vya Mungu naona nitafanya tu, nitafanya tu. Kwa hiyo ile Mungu ilimuumiza, akaniona kwamba nimedharau kazi yake, nimedharau kufanya mambo yake. Ndio maana akaniuliza, siku hizi unajiona wewe ni mkubwa sana? Hebu jiulize, Mungu anakuuliza siku hizi unajiona wewe ni mkubwa sana. Hapo unafanya nini? Ukweli iliniumiza, nikaona hapa nimeshakosa. Hapa nimeshafanya ambacho si cha kimungu. Nirudi tena nifanye cha kimungu. Wana wa Mungu, mazoea yanaweza akakufanya ukashindwa kufanya mambo ya Mungu. Mazoea yanaweza kukufanya ukaachwa na Mungu kabisa, Mungu akakuacha. Haleluya. Kwa sababu ya mazoea. Wewe unaweza ukajiona kwamba nina Mungu na Mungu, kumbe ulishaachwa kitambo. Utakuja kujua ulishaachwa ni baada ya kuja kushangaa mambo yako yameharibika. Ulikuwa hujui kama Mungu amekuacha. Ni kwa sababu ya mazoea. Unamzoelea Mungu kumpita kiasi. Unaona kwamba Mungu ni kama shangazi, Mungu kama mjomba. Hiyo mazoea ni mabaya, mwana wa Mungu. Haleluya. Roho ya mazoea inaondoa umakini. Hata kama utasemeshwa ni vigumu kuelewa. Hata kama Mungu atakusemesha huwezi ukamwelewa. Roho ya mazoea hiyo inaondoa umakini. Roho ya mazoea inaondoa umakini, maana utakuwa unapuuzia kila kitu. Hata kama ni Mungu anasema na wewe, anataka kukusaidia, hawezi akakusaidia kwa sababu ni mtu wa kupuuzia. Roho ya mazoea inamfanya mtu anakuwa mtu wa kupuuzia. Hasa inawezekana Mungu anasema na wewe, anaweza akawa anamtumia mtu fulani, kwa sababu ile mtu unamdharau na umemzoea, unajua kabisa Mungu hawezi. Mungu anaweza akasema na mtu yoyote. Haleluya. Mungu ni roho, kwa hiyo anatumia mwanadamu ambaye yuko tayari. Unaweza ukawa unamdharau sana, unamwona ni mtu ambaye hafai, unaona ni mtu ambaye yani kwa level yako umemweka level ya chini. Ukimwangalia kiroho yuko chini, ukimwangalia sio muombaji, ukimwangalia yani unamuona hivi. Lakini Mungu anamtumia huyo. Lakini kwa sababu ya mazoea, umeshamzoea, ukaona huyu mtu hafai. Hata akikwambia kitu huwezi ukakifanya, utajua kwamba ni yeye amesema ama ameamua. Kwa hiyo unakipuuza, unasema huyu sio Mungu bwana, hawezi kusema. Kwa hiyo unakuwa hauko makini, hata Mungu anaposema na wewe huwezi kumuelewa kwa sababu ya roho ya mazoea. Mungu anaweza akasema na wewe hata kwa njia ya ndoto, lakini kwa sababu ya mazoea unakuwa hauko makini, huwezi kujua kama ni Mungu amesema na wewe. Haleluya. Tunaona kwamba roho ya mazoea inamfanya mtu, inawezekana mtu akawa yani ana kazi zake. Kwa mfano, tunatakiwa tuamke saa 12 asubuhi kwenda kazini. Kazini unatakiwa ufike saa 12. Kwenda kazini una uwezo wa kuamka hata saa 11 ili uwahi kazini. Lakini kazi ya Mungu huwezi kuamka kwa sababu umemzoelea Mungu. Lakini kazini kule kwa sababu unaogopa nitafukuzwa kazi au nitafanywa kitu kibaya, unaona niwahi kazi. Lakini kazi ya Mungu, ukuta mtu hata ni Jumapili imefika Jumapili, unaambia mbona ukuja kanisani? Anakuambia yani nilikuwa na nguo nyingi. Nilikuwa na nguo nyingi sana. Yaani wiki nzima sijafua. Sijafua wiki nzima. Sasa Jumapili nilipoangalia zile nguo, nikaona acha leo niache kwenda kanisani, nifue nini nguo. Hiyo ni roho ya mazoea na ni mbaya sana. Haleluya. Yaani Mungu hafurahii kabisa. Wewe shughuli zako unatoka unafanya, lakini za Mungu ni za kupuuza. Nifanye aidha nifanye au nisifanye, au nifanye kwa muda naotaka, au nifanye kwa kiwango unachotaka. Ufanye kwa kiwango ambacho Mungu anataka ufanye, ufanye kwa muda ambao Mungu anataka ufanye. Hiyo ni roho ya mazoea ambayo itakupeleka pabaya. Haleluya. Tukiangalia kitabu cha Isaya 29, Isaya 29 13, yeye anasema, Bwana akanena, kwa kuwa watu hawa hunikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao, bali mioyo yao wamefarakana nami, na kicho chao walicho nacho kwangu ni maigizo ya wanadamu, maagizo ya wanadamu waliofundishwa. Hapa kama nilivyosema kwamba mtu anasema Bwana anasema kwamba hao watu wananiheshimu kwa midomo, yani wanasema nampenda Mungu, lakini mioyoni mwao hawampendi Mungu. Kwa sababu wewe mtu ambaye unasema unampenda, anapokutaka ukafanya kazi yake ufanyi, anapotaka uombe huombi, anapotaka uende ibadani huendi, anapotaka ufanye hicho, huyo mtu unamheshimu? Haleluya. Unamheshimu kweli huyo mtu? Unasema kwamba fulani nampenda. Kwa mfano unasema Tuseme labda unamwambia mama Love hapo kwamba Mama Love, yani nakupenda sana. Yani nakupenda sana. Ninakupenda kupita kiasi Mama Love. Ninakupenda mno. Yani ninakupenda kuliko. Mama Love anakuja nakwambia ndugu yangu, nisaidie basi hata shilingi 500. Naambia sina. Nisaidie basi hata pale nyumbani. Unajua unakupigia simu. Mama fulani, nisaidie basi, unajua naumwa leo. Hebu njoo nisaidie hata kupika. Huendi. Anakuambia mama fulani, nisaidie basi jamani, njoo basi watoto wangu wana shida hii na hii. Hufanyi. Huyo mtu unampenda? Utasema unampenda? Eti mama Ana, wewe na Mama Suma mnapendana. Mama Suma kapata shida, labda ameenda kujifungua hospitali, hukwenda, ni jirani yake, anambia mama Ana, mama Ana, nataka niende hospitali, njoo nisaidie. Uendi, umelala tu ndani. Akainuka mwenyewe, majirani wakabebana, wakampeleka hospitali. Hukukanyaga hata kule hospitalini. Amerudi nyumbani, amekaa pale hujafika. Alafu bado unasema, yani mimi nampenda Mama Suma. Ni kweli? Unakuja, ndivyo ilivyo kwa Mungu. Tunasema Mungu tunakupenda, Mungu tunakupenda, Baba anakupenda, lakini kama huzitii amri zake, hufanyi kile ambacho Mungu anataka ufanye, unakuwa bado hujampenda. Anasema mnanipenda kwa midomo yenu, lakini moyo wako uko mbali. Unajua mtu unayempenda moyo wake yeye na yeye uko karibu. Yaani ukisikia amepata shida na wewe unasikia kupata shida. Ukisikia ana huzuni na wewe moyo wako unakuwa na huzuni. Amepata tatizo na wewe moyo wako unakuwa na tatizo. Analia na wewe unalia na yeye. Haleluya. Ndivyo Mungu anavyotaka. Anataka moyo wako na moyo wa Mungu uwe pamoja. Mungu anapokuita kidogo tu, alafu mwanangu kuna hili. Yaani unajua mtu ambaye moyo wake na wa kwake umeungana, yaani huwezi ukafanya kinyume na yeye, huwezi ukamwacha, utafanya kile ambacho anapenda ufanye. Haleluya. Ndivyo Mungu anataka. Anataka tumheshimu kwa mioyo, sio kwa midomo. Mtu ambaye anamheshimu Mungu kwa mdomo ni mtu ambaye ana mazoea. Kwa hiyo Mungu hataki hayo mazoea. Anataka watu wa kumheshimu kwa mioyo yao. Yaani moyo wako uwe na Mungu. Kile Mungu anataka ufanye, kifanye. Tii amri zake, fanya maagizo yake, usiende kwa mazoea zoea. Haleluya. Twende tukaangalie madhara ya mazoea. Madhara ya kwanza ya mazoea ni kukosa muujiza. Tunapokuwa tumemzoea Mungu kupita kiasi, kuna miujiza ambayo tunaweza tukakosa kwa sababu ya kumzoea Mungu. Inawezekana umemzoea Mungu kwa namna hii, umemzoea Mungu anakuja kwa namna hii. Wewe umezoea kwamba Mungu atakuponya kwa kuwekewa mikono. Umezoea Mungu anafanya kwa namna hii. Yaani humuoni Mungu kila siku ni mpya. Nimesema Mungu wetu kila siku ni mpya. Anaweza leo akafanya hivi, kesho akafanya kwa namna hii, kesho kitu akafanya kwa namna hii. Mungu sio wa kuzoelea kwamba leo yeye huwa anaponya kwa mikono. Mungu anaweza akakuponya, umekuja mahali hapa kanisani ukaingia kusifu tu, ukashangaa Mungu amekuponya. Haleluya. Mungu anaweza kumponya mtu hata kwa kumshangilia tu, ili anashangilia sana, ukashangaa uponyaji, muujiza umetendeka. Kwa hiyo Mungu wetu sio wa kuzoelea kwa kitu kimoja. Ukimzoelea Mungu kwa kitu kimoja, muujiza wako utakupita pembeni, hutapata muujiza wako. Utashangaa miujiza inapita, mambo unashangaa, mbona mimi? Lakini Mungu anakuja anasema leo ninataka leo kwenye ibada nikakutane na fulani. Leo kwenye ibada nikutane labda na Scholastica. Leo kwenye ibada nikutane na mtu fulani. Lakini kwa sababu wewe umemzoelea Mungu kwa namna moja tu, umemzoea Mungu kama Mungu yuko hivi tu, unashangaa muujiza wako unapita mbali na wewe kwa sababu ya mazoea. Haleluya. Tuangalie kile kitabu cha Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili 5:10-11. Naye Elisha akampelekea mjumbe akisema, enenda ukaoge Yordani mara 7, na nyama ya mwili wako itakurudia, nao utakuwa safi. Lakini Naaman akakasirika, akaondoka akasema, tazama, nalidhania bila shaka atatoka kwangu kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma. Haleluya. Huyu ni Naamani, kaenda kwa Elisha Amesikia habari za Elisha kwamba Elisha, Mungu wa Elisha ni Mungu anayeponya. Ametoka katika nchi yake, kaambiwa na yule mjakazi kwamba bwana wangu, kule katika nchi yangu kuna mtu mmoja nabii anayeitwa Elisha. Mungu anamtumia kwa namna ya ajabu. Kwa sababu huyu mtu alikuwa ameshazoelea muujiza wa namna moja, ameshazoelea kitu cha namna moja kwamba yeye ni kuwekewa mikono tu, aguswe ndio apone. Akaenda kwa Elisha. Elisha wala hakutoka, akatuma habari, mwambieni aende kwenye ule mto, akaoge kwenye ule mto wa Jordan, ajichovye mara 7 na ugonjwa wake utatoka. Yule Naamani jemedari alichukia sana, akasema huyu mtu ananionaje? Kule kwetu kuna mito mizuri, kuna mito mizuri sana zaidi ya huku, kuna mito ambayo ni mizuri. Kwa nini ananiambia hivyo? Kwa nini asingeniambia, asingekuja akagusa? Naona mazoea, amezoea kwamba kuguswa. Kwa nini asingekuja akagusa? Akakasirika, akataka kurudi, akataka arudi kwenye nchi yake. Kwa hiyo alikuwa anataka kupishana na nini? Na muujiza wake, kwa sababu tu ya mazoea. Amezoea kwamba mtu uponyaji lazima awekewe nini? Mikono. Amemzoea Mungu kwa namna hiyo, kwamba Mungu anapotaka kumponya mtu lazima yule mtu awekewe mikono. Kwa hiyo akakasirika, akataka kurudi. Isingekuwa watumishi wake walimwambia tii tu, tii, nenda tu, kwani ukienda kuna kitu gani kitaharibika kwako? Kujichovya kwenye maji tu. Ndipo akakubali. Mwana wa Mungu, kuna wakati mwingine utaukosa muujiza wako kwa sababu ya mazoea. Umemzoea Mungu kwa namna moja. Nimesema Mungu ni mpya kila siku na mambo yake ni mapya kila siku. Anafanya hivi, anafanya hivi. Yaani usimzoee kwa namna moja. Ukimzoea kwa namna moja utapishana na muujiza wako. Haleluya. Tuna Naamani alitaka kupishana na muujiza wake kwa sababu ya mazoea. Yeye amezoea hivi, amemzoea Mungu kwa namna hii. Mungu sio wa kuzoea. Mungu ana namna nyingi. Mungu anasema mawazo yake yako juu zaidi ya mawazo yetu, na yeye yuko juu sana kuliko sisi. Kwa hiyo unapomzoea Mungu kwa namna moja, unajikuta unapishana na muujiza wako. Tukiangalia kitabu cha Wafalme wa Kwanza 17 8 mpaka 14. Neno la Bwana likamjia na kusema, ondoka uende Sarepta, mji ule wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tukafe. Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama nilivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha unifanyie nafsi yako na wanao. Kwa kuwa Bwana wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapungua, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata ile siku Bwana atakapoleta mvua juu yako. Haleluya. Tunaona hapa ni habari za nani? Tunaona hapa ni habari za mtumishi wa Mungu. Amekwenda Eliya, amekwenda kwa yule mama mjane. Katoka nyumbani, Mungu kamwambia nenda kwa yule mama. Yule mama ndio atakaye kutunza. Yule mama kumbe katika ile nchi kuna njaa. Na yule mama anajua kwamba ana chakula kidogo ili ale afe yeye na mtoto wake. Sasa amekuja mtumishi wa Mungu, amesema naye. Na yule mtumishi wa Mungu ni Bwana alimtuma. Lakini alipofika kwa yule mama, yule mama alimuona kama mtumishi wa Mungu. Alizoea akaona kama mtu wa kawaida tu. Anamwambia kwamba nipikie, akamwambia sina. Akamwambia sina na kidogo tu ili mimi nile na mwanangu. Lakini yule mtu alikuwa ametumwa na nani? Na Mungu, ili kumsaidia atoke katika shida yake, atoke ili asije akafa. Ametumwa kabisa na Mungu ili aje amsaidie, ili yule mjane asife yeye na mtoto wake. Lakini yeye anasema sina, nina kidogo tu. Haleluya. Tunaona kwamba mazoea yalifanya yule mjane alitaka kukosa muujiza wake wa kusaidiwa. Kama asingekubali angekufa. Haleluya. Asingekubali angekufa. Alikuwa anapishana na nini? Na muujiza wake. Kwamba kuna wakati mwingine Mungu anaweza akatuma mtu ili aje akusaidie, Akutoe kwenye shida ulionayo. Ni wakati umemwomba Mungu kwa muda mrefu, Mungu nisaidie kwa hili, Mungu niokoe kwa hili, Mungu niokoe kwa hili, Mungu niokoe kwa hili. Lakini kwa sababu unakuwa sio mtii, umezoea kuona kwamba huyu ni mtu wa kawaida, huyu anasema tu, amezoea kusema, unashindwa kutii, muujiza wako unapotea. Haleluya. Kama yule mama mjane asingetii, angekufa na njaa, muujiza wake ungepotea. Wana wa Mungu, tunatakiwa tuache mazoea. Kila ambacho Mungu anasema, hata kupitia watumishi wake, hata kupitia watu wake, tuwe watii, tutii tukifanye, tusifanye mazoea. Tukifanya mazoea tutapishana na miujiza yetu. Kuna mambo mengi yamkini tumepishana nayo, yamkini mambo mengi tumeshindwa kuyapata kwa sababu tu tumeshindwa kuwa watii na kufuata yale ambayo Mungu anasema kupitia watumishi wake. Haleluya. Tunaona alimuona ni Elia amekuja, lakini hakuwa Elia, alikuwa ni Mungu. Haleluya. Kwa sababu Mungu ndo aliyemtuma. Kwa hiyo yule ni Mungu alikuwa ndani yake, na Mungu ndo alikuwa anasema ndani yake. Hakuwa Elia, alikuwa ni Mungu anasema ndani ya nani? Ya Elia. Na akamwambia ukitengeneza hutakufa, huu unga hautaisha. Lakini kwa sababu alikuwa na roho ya mazoea, alikuwa amezoea, akaanza kumwambia hii chakula nataka nile. Hakumuona Mungu ndani ya Elia. Alichoona alimuona Elia. Laiti angemuona ni Mungu ndani ya Elia mara ya kwanza asingekataa. Haleluya. Angetii muda ule ule. Asingeanza kubembelezwa, nitengenezee tu mimi. Asingebembelezwa. Mwana wa Mungu, mtumishi wa Mungu anapokusemesha, uone ni Mungu anayesema ndani yake. Ukisikie kile anachokisema, maana ni Mungu anasema, ili ukifanye utoke kwenye angamizo ulionalo, utoke kwenye shida ulionayo. Haleluya. Tukifuata yale ambayo Mungu anawatumia watu wake kusema, hakika tutafanya nini? Tutasaidika. Haleluya. Tunapishana na miujiza kwa sababu tu tunashindwa kutii, tunakuwa watu wa mazoea, tumezoea ni fulani anasema, huyu ni fulani tu. Haleluya. Jambo la pili, madhara ya pili, ukiwa mtu wa mazoea kuna mauti, utapatwa na mauti. Tuangalie kitabu cha Hesabu, Hesabu 16 32 mpaka 35. Biblia inasema, nchi ikafunua kinywa chake na kuwameza watu wa nyumba zao na wote walioshikamana na Kora na vyombo vyao. Basi wao wote waliokuwa nao wakashukiwa shimoni wali hai, nao nchi wakaangamia kutoka mle mkutanoni. Nao Israeli wote waliokuwa kando kando yao wakakimbia kwa ajili yao na kilio chao, kwa kuwa walisema, nchi isije kutumeza na sisi. Kisha moto ukatoka kwa Bwana ukawateketeza hao watu 250 waliofukizwa uvumba. Haleluya. Tuna hawa ni watu ambao walikuwa wamemzoea Mungu, wamezoea, wana mazoea na Mungu, wamemzoea Mungu kupita kiasi, wanafanya hawatii kile ambacho Mungu anakisema. Wakawageuka Musa, wakaanza kuwageuka, wakawaambia mmetutoa kule nchi nzuri, mnakuja kutuleta huku, bora ungetuacha kule. Wameshakuwa na mazoea, wamemzoea Mungu, hawaoni kwamba Mungu anaweza akawafanya chochote. Haleluya. Wakaenda kwa Musa, wakamgeuka Musa. Mungu akawaambia jitenge na hao watu, jitengeni nao. Wakamezwa, ardhi ikafunuka ikawameza kwa sababu tu ya mazoea. Mazoea yanaleta mauti. Haleluya. Mazoea yanaleta mauti. Hao walimzoea Mungu, wakashindwa kutii kile Mungu anachotaka. Ukiangalia kutoka juu, alikuwa ni Kora. Tukiangalia huko juu anasema kwamba Musa hao watu, ukiangalia huko juu hapa, Kora amekuwa kinyume, amekuwa muasi. Anasema hivi, kisha Kora akakutanisha mkutano wote kinyume chao malangoni pa hema na kukutania, na utukufu wa Bwana ukatokea mbele ya mkutano wote. Yaani Kora amewakutanisha akiwaeleza watu warudi kule walikotoka. Anawasababisha watu waasi, Kora na watu wake.
Akaita watu, wakaita mpaka watu wale ambao wanataka wafanye nini? Watakaorudi nao. Wale watu wakajitenga, watakaorudi, watakaoacha kuelekea nchi ya Kanaani warudi Misri. Lakini Bwana akaona kile kitu, akaona hichi kitu, hao watu wamenizoea sana, hawajui upande wangu wa pili. Ndio Mungu akamwambia Musa, jitengeni na hao watu, maana nakwenda kuwafanya kuwameza, nitaifunua ardhi nayo itawameza. Wana wa Mungu, kumzoea Mungu kunasababisha mauti. Tunaona hawa kina Kora walimzoea Mungu mpaka wakawa wanafanya kinyume na Mungu, hawafanyi yale ambayo Mungu anataka kufanya. Mazoea ni kwenda kinyume na Mungu, ni kupuuza yale Mungu anayesema. Mungu anasema tufanye hivi, wewe unaenda kinyume. Mungu anasema twende hivi, wewe unaenda hivi. Hayo ndio mazoea. Kwa hiyo walimzoea Mungu wakaanza kwenda kinyume na Mungu. Mungu akaifungua ardhi, ardhi ikapasuka ikawameza. Kwa hiyo tunaona kwamba kumbe mazoea yanaleta mauti. Jambo la tatu, mazoea yanasababisha tunamwona Mungu ni saizi yetu. Tunaona Mungu tunamweza, tunaona Mungu tunaweza tukafanana naye, tunaweza tukafanya. Haleluya. Angalia Isaya 14:13. Isaya 14, Isaya 14:13, Biblia inasema, nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za miisho ya kaskazini. Huyu ni Shetani. Shetani alipoona kwamba yeye Mungu alipompa ule utukufu, akaona kwamba vinanda, yani vinanda vilikuwa ndani yake, kila kitu ndani yake, yani alikuwa ni mtu ambaye ana utukufu mkubwa. Alipoona hivyo, akaona kwamba yeye anaweza akawa kama Mungu. Akaona yeye anaweza akakaa, akaanza akajiambia ndani yake, nitajiinua juu sana, niketi juu sana, yani awe juu zaidi ya Mungu. Kwa hiyo akajiona yeye, akajifananisha na Mungu. Kwa hiyo mazoea yanaweza kusababisha wewe ukawa juu, ukajiona kwamba unaweza ukalingana na Mungu, unaweza ukafanya kama Mungu. Kwa sababu mazoea, jinsi ambavyo unaona Mungu anakutumia, una Mungu anaona ili naliweza. Yaani huoni tena kama ni Mungu amefanya. Unaona unaweza ukajilinganisha na Mungu. Hilo ni baya sana. Haleluya. Hayo ni mazoea. Unaona shetani kwa sababu alizoelea, akamzoelea Mungu, akaona kwamba anaweza tena akainuka akakaa juu zaidi ya nani? Ya Mungu. Kwa sababu ya nini? Ya mazoea. Jambo jingine la nne, mazoea yanapoteza nafasi au unashushwa viwango. Ukiwa mtu wa mazoea unapoteza nafasi ulionayo au unashushwa viwango. Tuangalie kile kitabu cha Waamuzi 16:20. Waamuzi 16:20. Kisha akasema Samsoni, Wafilisti wanakujia. Akaamka katika usingizi wake akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyosha, lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha. Yaani Samsoni wakati ule Delila alipombembeleza sana, hizi ni habari za Samsoni. Delila alimbembeleza Samsoni kwa sababu ya mazoea, akaamua kueleza habari zake, akaamua kueleza siri ya nywele zake, siri ya nguvu zake. Kumbe alikuwa ni adui anatafuta siri za nguvu zake ili amwangushe, ili amtoe kwenye nafasi alionayo. Lakini Samsoni hakujua. Yaani alienda kwa mazoea, akaeleza siri zote. Alipomaliza kueleza, wakati amelala, mwanamke yule Delila alikuja akakata nywele zake. Wakati anaamka akasema, nitakwenda kama kawaida, nitainuka. Akaambiwa Wafilisti wanakuja. Akajua sasa anainuka na kwenda kupigana nao. Alipoinuka akajikuta hana nguvu tena, hawezi tena, nguvu zimefanya zimekwisha. Ndivyo tunavyokuwa. Akapoteza nafasi aliyokuwa nayo, nafasi ambayo Mungu alimpa, zile nguvu ambazo Mungu alimpa, akamsaidia ili kuwaokoa, kuwasaidia ndugu zake. Ndio maana mazoea yanasababisha tunatoka katika nafasi. Tunapokuwa tumezoelea sana kupita kiasi, tunajua tutafanya kama kawaida, maombi tumeacha, kila kitu tumeacha, kazi ya Mungu tunafanya kwa kupenda. Unafanya kazi ya Mungu huifanyi, fanya kwa kupenda. Vitu vya kimungu tunafanya kwa kupenda. Ile huduma ambayo Mungu ameweka ndani yako huichochei, unaifanya muda unaotaka. Unashangaa ile nafasi Mungu aliyokupa inapotea, hujui inapotea saa ngapi, unashangaa haipo. Haleluya. Samsoni alitolewa kwenye nafasi, hakujua ni saa ngapi ametoka kwenye ile nafasi.
Hakujua ni saa ngapi ametoka kwenye nafasi ya kuwakomboa wale watu. Maana sasa hana nguvu tena za kuwasaidia ndugu zake, hana nguvu tena za kusaidia taifa lake, nguvu zimeshaondoka. Hakujua ni saa ngapi ile nguvu imeondoka kwa sababu ya mazoea. Haleluya. Mazoea, hakutii, hakufanya kile kitu ambacho Mungu alimwambia. Alijua ataendelea kuwa na hizo nguvu siku zote. Alijua kila siku ataendelea kuwa na hizo nguvu. Hakujua kwamba Mungu anataka atii, afanye yale ambayo Mungu anataka ili aendelee kuwa na hicho Mungu ambacho amekiweka ndani yake. Haleluya. Mwana wa Mungu, ili uendelee kukaa katika nafasi ambayo Mungu amekuweka, ili ukae katika hiyo nafasi, lazima ufanye yale ambayo Mungu anayataka kwa bidii. Usizoelee, useme kwamba nitafanya hata kesho. Yaani ukazoelea, utajikuta ile nafasi imeondoka na hutajua ni lini, hutajua ni saa ngapi. Unashangaa tu haipo. Samsoni hakujua. Angejua asingelisema, asingeanza kutoa siri aliyokuwa nayo. Haleluya. Angejua kwamba nikitoa nafasi yangu itaondoka. Hakujua Samsoni, hakuelewa, akajikuta ameondoka kwenye ile nafasi aliyokuwa nayo. Tuangalie kitabu cha Samueli, Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza sura ya 13 mstari wa 13 mpaka 14. Naye Samueli akamwambia Sauli, umefanya upumbavu, hukushika amri ya Bwana Mungu wako aliyokuamuru, kwa maana Bwana angaliufanya ufalme wako kuwa imara juu ya Israeli. Lakini sasa ufalme wako hautadumu. Bwana ameitafutia mtu aupendezaye moyo wake, naye Bwana amemwamuru yeye kuwa mkuu juu ya watu wake, kwa sababu wewe hukulishika neno lake alilokuamuru. Tunaona Sauli alikuwa mfalme, alikuwa anafanya yale ambayo Mungu anataka kufanya, lakini ikafika mahali akamzoea Mungu, akaweka mazoea na Mungu, ile hofu ya Mungu ikaondoka. Mungu anamwambia fanya hichi, yeye anafanya kinyume. Anamwambia ukifika kule uwa wote, uwa kila kitu. Lakini anafika kule kwa sababu ya mazoea, anapuuzia alichoambiwa, anaacha alichoambiwa, anaamua kufanya anachotaka yeye. Anaamua sasa, ngoja nifanye nataka mimi, ngoja nitambakiza huyu, hawa ng'ombe walio nona nona nitawabeba, na huyu mfalme nitamchukua, sitamua. Lakini ameambiwa ua, lakini kwa sababu ya mazoea anapuuzia. Nimesema mazoea yanafanya mtu anapuuzia, hafanyi kile anachotakiwa kukifanya, anakiacha, anakipuzia. Sauli akapuuzia, akafanya kile anachokitaka yeye, si kile ambacho Mungu anataka. Kilisababisha Sauli akatoka kwenye nafasi ya ufalme. Hapa na Samueli anamwambia umeondolewa, nafasi yako amepewa mwingine kwa sababu hujatii. Mungu amekuambia fanya hivi na wewe umepuzia, umeacha, umefanya ya kwako unayotaka wewe. Nafasi uliyokuwa nayo ya ufalme sasa hauna tena. Sasa hautakuwa tena mfalme, na ufalme umeondolewa, umeondolewa kwako wewe na watu vizazi vyako. Haleluya. Tunaona kuanzia hapo Sauli hakuwa tena mfalme, wala hakuna kwenye kizazi cha Sauli aliyekuwa mfalme, maana uliondolewa kwa sababu tu ya kupuuzia, kwa sababu tu ya kumzoea Mungu. Alimzoea Mungu, akaona huyu Mungu ni wa kawaida, ngoja nifanye, yamkini atanirehemu, yeye ni wa rehema. Mwana wa Mungu. Mungu anachokitaka ni kutii na kufanya kile anachokitaka. Anataka tuwe na hofu na yeye. Haleluya. Unajua mtu mwenye hofu na Mungu hawezi kwenda kinyume. Mtu mwenye hofu na Mungu hawezi kufanya kile kitu ambacho Mungu hataki afanye. Atafanya kile Mungu anachotaka afanye. Tunaona Sauli akaona hapana, Mungu ameniambia niue, sitaua. Akapuzia, akawa jeuri, akawa na kiburi, akafanya kiburi, lakini Mungu akamwambia nitakutoa kwenye nafasi yako. Tunaweza kutolewa kwenye nafasi ambazo Mungu ametuweka. Yamkini nafasi kwenye kazi yako, yamkini nafasi kwenye biashara yako, yamkini nafasi kwenye ndoa yako. Mungu anakutoa kwa sababu tu hujatii kile anachotaka ufanye. Amekwambia fanya, na wewe umepuuzia, umefanya mambo mengine. Umesema hiyo nitafanya kesho kutwa, hiyo nitafanya siku nyingine, hiyo nitafanya hivi. Mwana wa Mungu, Mungu anachokitaka kwetu, anataka kuona utii, hataki kuona tukimzoea. Ukimzoea mtu utafanya anachokwambia, lakini mtu ambaye una hofu naye atakachokwambia utakifanya. Ukiwa na muogopa Mungu, ukiwa na kicho na Mungu, huwezi ukaacha kufanya anachotaka. Haleluya. Jambo jingine la tano, unapokuwa na mazoea na Mungu, unakuwa na roho ya kutokuamini. Roho ya kutokuamini. Tuangalie kitabu cha Mathayo 13:58. Biblia inasema wala hakufanya miujiza mingi huko kwa sababu ya kutokuamini kwao. Hakufanya miujiza mingi huko kwa sababu ya kutokuamini kwao. Nimeanza kuzungumzia mara ya kwanza kwamba Yesu hakufanya miujiza mingi kule kwake alikozaliwa Nazareti kwa sababu hawakumwamini. Haleluya. Hawakufanya nini? Hawakumwamini. Hakufanya nini? Miujiza. Kwa hiyo kumbe roho ya mazoea, unapokuwa na mazoea kupita kiasi, unakuwa hata kuamini huwezi ukaamini. Yamkini umemzoea mtu ambaye Mungu amemweka, huwezi ukamwamini. Haleluya. Umemzoea Mungu kupita kiasi, hutamwamini, hutamwamini yeye. Kwa hiyo wale watu hawakumwamini Yesu kwa sababu walikuwa wameshamzoea, wanamuona kila siku, wanamuona ni mtu wa kawaida. Hawamuoni kama ni Mungu, wanaona ni mtu wa kawaida, hawaoni kwamba anaweza akatenda makuu, hawakuamini. Kwa hiyo mazoea yanaleta kutokuamini. Kwa hiyo hutaamini na mambo hayatafanyika. Haleluya. Jambo jingine tunaona kwamba hofu ya Mungu inaondoka. Huoni shida kutenda dhambi. Unapokuwa na mazoea, hofu ya Mungu inaondoka ndani yako. Unapokuwa unafanya dhambi, huoni shida kwa sababu umeshazoea. Umezoea, huoni tatizo. Nilikutana na mchungaji mmoja, alikuwa anasimulia habari zake. Anasema yeye akienda kwenye huduma, anaweza akafikia mahali, akafika kwa mtu kama ni mshirika, akafika kwa mshirika labda ni mshirika mwanamke, akaendelea na uzinzi na yule mshirika, alafu huku anahudumia kanisani. Anasema tunatoka kanisani tunaendelea na mambo yetu. Anasimulia mchungaji mwenyewe. Haleluya. Anakuambia kwamba nakutana na mshirika, nimekutana naye, tumekwenda nyumbani kwake, amekuwa ni mtu wangu, tunakwenda kanisani, nahudumia pale kanisani, wale kanisani hawajui, afu tukirudi nyumbani mimi ni mke wake. Na mshirika yule alikuwa amefiwa mume. Haleluya. Unaona kwamba mtu ambavyo amezoelea, amemzoea Mungu kiasi kwamba anaweza akafanya uzinzi, alafu akaingia kanisani akaendelea kufanya nini? Kuhubiri, akaendelea kuwaaminisha watu na kueleza habari njema. Mazoea yanasababisha unakuwa hofu ya Mungu inaondoka. Unaweza ukasimama katika madhabahu ukaanza kuhubiri, ukaanza kulisema neno la Mungu, lakini wewe ni mchafu. Haleluya. Unatenda dhambi. Yaani hofu ya Mungu imeondoka. Halafu mtu wa namna hiyo anasimulia kabisa, anaelezea kabisa, dhamira haimshtaki, haoni hofu. Hofu ya Mungu imeshafanya nini? Imeshaondoka. Huyo ameshaweka mazoea na Mungu, anaweza akafanya lolote. Anaona uzinzi ni kawaida, anaona dhambi ni kitu cha kawaida. Unaona dhambi ni kitu cha nini? Cha kawaida. Unaona hii ni kawaida kabisa, hii haina shida, kwa sababu hofu ya Mungu haipo ndani, imeshaondoka. Kwa hiyo kufanya kile kitu humwogopi tena Mungu, umeshamzoea. Unaona Mungu ni wa neema, Mungu ni wa kawaida, hakuna kitakachofanyika. Mwana wa Mungu, unapokuwa na mazoea, hofu ya Mungu inaondoka. Kitu ambacho hataki kuondoka ni hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu ikiondoka ndani yako, utafanya mambo mabaya, utafanya vitu ambavyo vinaweza vikawa vibaya sana mbele za Mungu. Haleluya. Tuangalie kitabu kile cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 5. Matendo ya Mitume 5:3 mpaka 4. Biblia inasema, Petro akasema, Anania, kwa nini shetani ameujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako. Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako kumwambia uongo Roho Mtakatifu? Tunaona Anania na mume wake Safira walikuwa na kiwanja. Watu wameambiwa watoe mbele za Mungu na wenyewe wakatoa.
Wakasema mimi nitatoa kiwanja ambacho kiko labda kiko Mwime. Akaambiwa siende ukauze kile kiwanja, alete ile thamani ya kiwanja mahali hapa. Lakini alipotoka akaenda Mwime kuuza kile kiwanja, kwa sababu yamkini kile kiwanja kilikuwa utukufu wa Mungu, akapata hela nyingi sana. Wakaona hapana, tutoe kidogo afu hichi kidogo tupeleke. Wakatoa kidogo wakapeleka kidogo. Wakatoa kidogo wakapeleka nini? Kidogo. Hawana tena hofu ya Mungu, hawaogopi. Wakaamua kumdanganya Mungu. Mtu ambaye ana hofu hana hofu ya Mungu, kusema uongo kwake sio shida, kudanganya sio shida, kusengenya sio shida. Haleluya. Ile hofu imeondoka. Hawa Anania ndio anaulizwa, Petro anamuuliza, imekuwaje umeamua kumwambia Roho wa Mungu uongo? Yaani anakuja madhabahuni anamwambia Mungu hichi ndicho nilichouza hichi. Haogopi hata kumdanganya Mungu. Kwa sababu hofu imefanya nini? Haipo, hofu ya Mungu haipo. Anaambiwa imekuwaje unaamua kumdanganya Roho Mtakatifu? Kwa nini umefanya hivyo? Hicho kiwanja si kilikuwa cha kwako? Kilipokuwa cha kwako, si kilikuwa ni chako? Ulipompa Mungu, sasa cha Mungu. Kwa nini unamdanganya Mungu? Wana wa Mungu, hofu ya Mungu. Kama huna hofu ya Mungu, unaweza ukafanya chochote kibaya. Unaweza ukamdanganya hata Mungu, ukamwambia Mungu uongo, ukamdanganya Mungu hata kwenye fungu la 10. Umepata hela kiasi fulani, unakuja labda umepata milioni 1, unakuja kwa Mungu unatoa 80,000. Unasema hichi ndio nimepata. Unamdanganya Mungu. Humdanganyi mtu mwingine. Unamdanganya nani? Mungu. Ile hofu imeondoka. Hujui kwamba unamdanganya ni Mungu. Wewe unasema tu, unasema ni unadanganya, hujui kwamba unadanganya Mungu. Mungu anakuona. Yaani unapokuwa huna hofu ya Mungu, kusema uongo sio shida. Haleluya. Kudanganya sio shida, kutenda dhambi sio shida, kufanya mambo mabaya sio shida. Hofu inapoondoka, unapokuwa na mazoea na Mungu, hofu inaondoka. Unakuwa huna hofu tena, unaweza ukafanya kitu chochote. Jambo jingine, mazoea yanampa Mungu mipaka. Mazoea, unapokuwa na mazoea unampa Mungu mipaka kwamba afanye hivi, yani yeye atende kwa hivi. Unampa Mungu mipaka. Mazoea, ulichokizoea. Kwa mfano umezoea, nimesema kwamba watu wengine wamezoea mpaka wawekewe mikono ndo wapone. Kwa hiyo unampa Mungu mipaka kwamba hawezi kukuponya kwa namna nyingine, hawezi kufanya namna nyingine akakuponya. Tuangalie kitabu kile cha Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili 5:11. Biblia inasema, lakini Naamani akakasirika, akaondoka akasema, nilidhani bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mikono yake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma. Hapa anamwekea Mungu mipaka kwamba Mungu muujiza yake yeye aponye tu kwa kuweka mikono. Anaweka mipaka. Mungu asiponye kwa namna nyingine. Kwa hiyo mazoea, kuzoea namna moja, kumzoea Mungu, kutojua kwamba Mungu ni mpya kila siku, kunasababisha umwekee Mungu mipaka. Mungu anashindwa kukusaidia kwa sababu unamwekea mipaka. Unataka akusaidie kwa namna moja tu. Asitumie njia nyingine, asitumie watu wengine, asitumie namna nyingine, atumie namna moja. Mungu ana namna nyingi. Ndio maana hatutaki kuwa na mazoea. Tumjue Mungu ni mpya, anafanya kwa namna nyingi. Kwa hiyo tusimwekee Mungu mipaka ili Mungu atusaidie. Ukimwekea mipaka anashindwa kukusaidia kwa sababu wewe unataka tu uwekee mikono tu kama huyu au uombee kwa jina la Bwana. Lakini Mungu ana namna nyingi za kukuponya. Kama ana namna nyingi za kukuponya au ana namna nyingi za kukusaidia kutoka kwenye uchumi. Wewe unataka tu upate mtu akupe hela. Mungu ana namna nyingi. Anaweza kukwambia mwanangu, fanya biashara hii. Ukafanya hii biashara, ukashangaa umeinuka kutoka pale chini kwenda juu. Lakini wewe unataka Mungu, yani njia ile ambayo unataka wewe ndio unataka Mungu afanye. Mungu hafanyi kitu kama hicho. Haleluya. Wewe unataka Mungu afanye kile unachotaka wewe. Unamwekea Mungu mipaka kwamba Mungu nisaidie kwa njia hii. Hii tu Baba, njia nyingine hutaki. Ndivyo ambavyo alitaka Naamani. Alitaka Mungu amsaidie kwa kumshika tu, hakutaka ampe njia nyingine. Ile njia nyingine alikuwa haitaki. Na ndivyo tulivyo wapendwa wengi. Tunampa Mungu masharti kwamba Mungu, kwa hii tatizo nilonalo nisaidie hivi. Yaani unataka Mungu akusaidie jinsi unavyotaka wewe, sio anavyotaka yeye. Haleluya. Mungu anafanya anavyotaka yeye, hafanyi unavyotaka wewe. Kwa hiyo usimwekee Mungu mipaka. Mtu mwenye mazoea anamwekea Mungu mipaka, anataka yeye Mungu afanye kwa jinsi anavyotaka yeye, sio Mungu Afanye yeye anavyotaka Mungu. Yeye anavyotaka afanye hivyo hivyo. Yaani kile yeye anachotaka yeye, kama Mungu amsaidie, atumie ndugu yake ampe hela ili ainuke biashara yake. Yeye anataka hivyo. Anamwambia Mungu, nataka umtumie fulani. Mungu mtumie fulani, mtumie fulani. Lakini Mungu ana njia nyingi. Haleluya. Anasema njia zangu hazichunguziki. Yeye ana njia nyingi, anaweza kukusaidia kwa njia nyingi. Kwa hiyo hupaswi kumwekea Mungu mipaka. Hupaswi kumwambia Mungu wewe fanya hivi. Wewe mwambie Mungu nisaidie. Mungu atajua kwa njia gani atakusaidia. Usiweke mazoea. Haleluya. Yeye ndo atajua ni njia gani. Yeye atajua atapitia wapi. Atapitia kwenye kona hii. Atatumia mtu fulani anajua, atamtumia huyu anajua, kwa sababu tu ya mazoea. Unataka fulani kifanyike, yani kile unachotaka kifanyike ndicho unataka Mungu afanye. Utakaa hapo hapo, utaomba Mungu fanya kwa njia. Mungu anakuambia hapana mwanangu, nataka kusaidia kwa njia hii, fanya hivi. Mpokee labda fulani, kuna mtu atakuja kwako, mpokee, mpe hela, kama alivyoambiwa yule mjane, akaambiwa msaidie huyu chakula, kwa hiyo chakula kwako hakitaisha. Mungu anampa kwamba fanya hivi, yeye hataki, anataka nifanye hivi, hataki. Haleluya. Kwa hiyo lazima tufanye kile Mungu anachotaka, tusimwekee Mungu mipaka. Haleluya. Jambo lingine la mwisho, Mungu anakuacha. Unapokuwa na mazoea na Mungu, Mungu anakuacha. Tunaona kwamba wana wa Israeli walikuwa na mazoea na Mungu, walifanya mazoea na Mungu, wakazoea kwamba kila ikitokea vita wanabeba sanduku la agano, wanalitanguliza mbele, wanashinda vita. Lakini kilichotokea kwao, walipobeba sanduku la kutanguliza mbele, walipigwa. Haleluya. Tukiangalia katika kitabu kile cha Samueli, Samueli 4, Samueli wa kwanza 4, Samueli wa kwanza 4 1 mpaka 10. Biblia inasema, ikawa siku zile Wafilisti walikusanyika ili kupigana na Israeli. Nao Israeli wakatoka juu ya Wafilisti kwenda vitani, wakatua karibu na Ebenezi. Nao Wafilisti wakatua huko Afeki. Nao Wafilisti wakajipanga juu ya Israeli. Na walipopigana Israeli wakapiga mbele ya Wafilisti, wakapigwa. Walipopigana Israeli wakapigwa mbele ya Wafilisti, wakauawa watu wa jeshi lao lililokuwa uwandani, wapata watu 4,000. Hata watu walipofika kambini, wazee wa Israeli wakasema, mbona Bwana ametupiga mbele ya Wafilisti? Twende tukalilete sanduku la agano la Bwana toka Shilo hata huku lije kati yetu na kutuokoa katika mikono ya adui. Basi wakatuma watu kwenda Shilo, nao wakalileta toka huko sanduku la agano la Bwana wa majeshi akae juu ya makerubi. Na Hofni na Finehasi wana wawili wa Eli walikuwako huko pamoja na sanduku la agano. Na sanduku la agano la Bwana lilipoingia kambini, Israeli wote wakapiga kelele kwa sauti kuu, hata nchi ikavuma. Kule wamekwenda vitani, wamepigwa, wakasema ngoja tukalete sanduku la Mungu ambalo halishindwi. Wakaenda kulifuata sanduku. Israeli walipoliona sanduku wakapiga kelele, wakajua sasa tumekwenda kushinda, tumekwenda kushinda. Wakapiga kelele. Nao Wafilisti waliposikia mshindo wa zile kelele walisema, maana yake nini mshindo wa kelele hizo kubwa katika kambi ya Waebrania? Wakatambua ya kuwa sanduku la Bwana limefika kambini. Wafilisti wakaogopa, maana walisema Mungu wao ameingia kambini. Wakasema, ole wetu, kwani halijawa jambo kama hili tangu hapo. Ole wetu, ni nani atakayetuokoa na mkono wa miungu hao waliohodari? Hawa ndio miungu waliowapiga wa Misri kwa mapigo ya kila namna jangwani. Iweni hodari kufanya kiume, enyi Wafilisti, msije mkawa watumwa wa Waebrania kama wao walivyokuwa watumwa wenu. Fanyeni kiume mkapigane. Wafilisti wakapigana nao, Israeli wakapigwa, wakakimbia kila mtu hemani mwake, wakauawa watu wengi sana. Maana katika Israeli walianguka watu 30,000 wenye kwenda vitani kwa miguu. Hilo sanduku la Mungu likatwaliwa na Hofni na Finehasi, wale wana wawili wa Eli, wakauawa. Haleluya. Na hao walikwenda kwa mazoea, wanatenda dhambi Huku wanafanya, wanajua kwamba twende tukabebe sanduku, twende na sanduku la Mungu. Wakaenda na sanduku la Mungu kina Phineas. Walikuwa wanafanya dhambi, walikuwa wanatumia vyombo vya madhabahu, wanafanya uzinzi kule hekaluni, wanafanya mambo mabaya. Lakini wakati wa kwenda kupigana vita, wakasema tutalibeba sanduku. Mara ya kwanza wakapigwa, mara ya pili wakajua tukienda na sanduku tutashinda. Kumbe Mungu alishawaacha zamani, hawako na Mungu, wameenda na sanduku tupu. Mungu alikuwa anakaa kwenye ile sanduku la agano, ndio anawapigania vita. Lakini kwa sababu ya mazoea, wanafanya kwa mazoea, wanajua Mungu atafanya tu. Hata tukifanya dhambi, hata tukimwacha Mungu, hata tukifanya Bwana wa Mungu, mazoea yanasababisha Mungu anatuacha. Unaweza ukatembea ukajua bado unaye Mungu, bado Mungu yuko pamoja na wewe. Kumbe Mungu alishakuacha zamani. Unatembea kwa mazoea tu. Unaona unaimba, unaimba vizuri. Unaona unaomba, unanena kwa lugha, unashandalize, unahubiri, hata watu wanaokoka, lakini Mungu alishakuacha zamani. Haleluya. Wana wa Israeli walijiona wana sanduku la agano, wakajua tunaye Mungu. Kumbe Mungu alishawaacha. Mungu hayuko nao. Walipompeleka Mungu vitani, kumbe walipeleka sanduku tupu. Mungu hayumo. Unaweza ukaenda peke yako, ukapigana vita peke yako, ukijua kwamba unaye Mungu. Kumbe sababu ya mazoea, kuna mambo unafanya kwa mazoea, Mungu ameshaondoka kwako zamani, hayuko na wewe. Unashangaa unapigwa, unaanza kuuliza kama hawa wazee wa Israeli, kwa nini Mungu ametuacha? Kwa nini Mungu ametuacha tumepigwa? Kwa nini sanduku limechukuliwa? Ni kwa sababu ya mazoea. Unafanya mambo kwa mazoea, unajua kwamba Mungu atakuja kama siku zote, Mungu atanipigania kama siku zote, lakini wewe ulishamwacha Mungu na yeye Mungu anakuacha. Haleluya. Tusifanye mazoea, tusifanye mazoea na Mungu. Haleluya. Hawa wana wa Israeli walifanya mazoea na Mungu, wakafanya dhambi, wakajua bado Mungu yuko nao. Wakafanya hili, wakaona Mungu hafanyi chochote, wakajua kwamba bado Mungu anatembea nao. Kumbe Mungu alishawaacha zamani, wamelibeba sanduku. Unaweza ukaenda na jina la Yesu ukajua Mungu uko naye, kumbe unaenda na jina tupu. Haleluya. Kama hutaenda na Mungu, kama Mungu hataenda na wewe, uwepo wa Mungu hautaenda na wewe, hata ufike huko ulitaje jina, Mungu hatatokea, kwa sababu tu amefanya nini? Amekuacha. Kwa hiyo tusiache mazoea, tuache mazoea, tufanye kazi ya Mungu, tuache mazoea. Haleluya. Ni vizuri kutambua mazoea ni mabaya. Wana wa Mungu, tuache kufanya kazi ya Mungu kwa mazoea, tuache kumzoea Mungu, tuwe na hofu ya Mungu. Tukiwa na hofu ya Mungu itatusaidia kufanya kazi ya Mungu vizuri, itatusaidia kwenda mbele za Mungu vizuri. Tukifanya kazi ya mazoea, nimesema mazoea yanaleta mauti, mazoea yanaleta ukaachwa na Mungu, mazoea yana mambo mengi, unapoteza nafasi yako, roho ya kuamini Mungu inaondoka, unakosa muujiza wako kwa sababu ya mazoea. Kwa hiyo ni vizuri kujua kwamba ni vyema kuacha mazoea, tusimzoee Mungu. Tujue Mungu ni mpya kila siku. Tujue Mungu wetu ni wa upendo, lakini ni wa kuogofya. Tunapokwenda kinyume, tunaposhindwa kutii amri zake, Mungu anatuadhibu, anatuacha. Kwa hiyo tusiwe na mazoea, tufanye kazi ya Mungu tukiwa na hofu ya Mungu, tukijua Mungu anataka tumtii na tufanye kazi yake. Tumtii, tufanye kile anachokitaka, tufanye kazi yake kwa bidii. Anasema anawapenda wale wanaompenda, na wale wanaomtafuta kwa bidii watamuona. Anachotaka tumtafute kwa bidii, tuifanye kazi yake kwa bidii, tutii amri zake. Alimwambia Yoshua, maneno ya kitabu hichi yasiondoke kinywani mwako, bali yatafakari usiku na mchana, ufate kuyafanya, uyafanye, yani afanye yale yaliyoandikwa humo kwenye hicho kitabu. Tufanye yale Mungu anayotaka. Maneno ya Mungu yasitoke kinywani mwetu, tufanye yale Mungu anayotaka, ndipo tutafanya vizuri, hatutafanya kwa mazoea. Haleluya. Tukifuata yale ambayo Mungu anayataka. Haleluya. Tunatakiwa tufanye nini basi? Tunatakiwa tuishi maisha ya toba. Tuwe watu wa toba. Kuna wakati mwingine yamkini tumeishi kwa mazoea, lakini unaambia Mungu nisamehe. Nisamehe, yamkini nimefanya kwa mazoea. Kila wakati uwe mtu wa toba. Huwezi jua ni saa ngapi umefanya vitu ambavyo Mungu hataki. Kwa sababu ya wengine, kwa sababu ya mazoea anaona yeye ni mtakatifu kila siku. Hapana. Maisha yetu kama Mkristo unatakiwa uishi maisha ya toba ili usimzoelee Mungu. Haleluya. Kuishi maisha ya toba, kuweka neno la Mungu na kulitafakari, kuheshimu mambo matakatifu, kuheshimu mambo ya Mungu anayotaka tuheshimu. Tukumbuke kwamba Mungu ni baba yetu. Pia Mungu ni moto ulao. Yaani unapokuwa unakumbuka kwamba Mungu ni baba, Anakuja kwako kama baba, lakini yeye ni moto ulao. Ndio maana nasema lazima tuwe na hofu na Mungu, kwa sababu ukikosea Mungu yeye ni moto ufanye nini? Ulao. Anakuacha, anakupiga, yani anaweza akakufanyia lolote. Yeye ni Mungu, ni baba yetu, lakini yeye pia ni moto ulao. Haleluya. Basi neno la Mungu limeishia hapo.